Na mtazamaji, hatimaye kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye anaratibiwa kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja, kwa mara ya kwanza ameweza kuweka hadharani yupo tayari kushirikiana na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua endapo rasmi ataweza kuondolewa afisini, huku Mheshimiwa Kithure Kindiki kuchukua jukumu la kuwa naibu wa rais mpya wa Mheshimiwa Rais William Ruto katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii. Endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, leo hii aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akitarajiwa kufika makao makuu ya DCI kwa ajili ya kuelezea jinsi ambavyo aliweza kutangaza kwa madai ya kuuliwa na baadhi ya viongozi wanaohudumu katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuahidi kusimama naye katika kipindi hiki kigumu na yupo tayari kuungwa mkono na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwani anaamini kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi anayedai kuweka wazi popote pale na pia kuwa kiongozi ambaye yupo tayari kuhudumia wananchi wa Kenya na sio kama baadhi ya viongozi hivi sasa wapo katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa ajili ya manufaa yao na kutoweza kutimiza walichoweza kukiahidi kwa wananchi Kenya, na pia ikibainika kwamba makosa makuu ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyafanya katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ni yeye kuzungumza ukweli, ila Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuahidi kumpa nafasi Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuendelea kuzungumza ukweli. Na mtazamaji, hii inadhihirisha wazi kwamba huenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua akaweza kujiunga na upinzani, jambo ambalo huenda ikawa ni pigo kubwa kwake Mheshimiwa Rais Ruto na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kuidhinisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua kujiunga naye kuwa kiongozi wa upinzani? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.